Ni baba yetu. Yeye anajua mahitaji yetu kila wakati, kila saa na kila dakika. Yeye ni mwaminifu. Jesus. Sitasumbuka kwani Mungu ananitunza daima, mizigo yangu achukua nyakati zote. Come on, come on. Sitasumbuka, sitasumbuka,
Kwani Mungu ananitunza daima, mizigo ya achukua nyakati zote za mwendo, sitasumbuka,
ananitunza, ananitunza mizigo yangu. Hey, kati zote sitasumbuka, sitasumbuka,
kwani Mungu ananitunza daima, mizigo ya achukua nyakati zote za mwendo,
ananitunza, ananitunza mizigo yangu, mizigo yangu nyakati, oh, siku nyingine,
siku nyingi sijaona,
siku nyingine na jana
na jana imetoweka,
ime na leo Mungu, na leo Mungu
na leo azijua hitaji zote ninazo, siku nyingi sijaona, na jana imetoweka, na leo
hitaji zote nina. Siku nyingine, siku nyingine zoeka, na leo Mungu
azijua hitaji zote ninazo, sitasumbuka,
hitaji zote, hitaji zote, sitasumbuka, sitasumbuka.
kwani Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi
Ni baba yangu, ni baba yangu, ni baba yangu, hawezi kunisahau, hawezi kunisahau,
kusahau,
ingawa haonekani, ingawa haonekani.
ingawa haonekani.
Siku nyingine,
Siku nyingi sijaona, na jana imetoweka, na leo
siku nyingine sijaona me na leo Mungu, na leo Mungu wangu azijua hitaji zote ninazo, sitasumbuka,
azijua hitaji zote ninazo, sitasumbuka,
sitasumbuka, kwani anishibisha,
kwani Mungu anishibisha vyema, anipa
anishibisha, anipa vitu vyote, anipa vitu vyote kwa roho yangu, kwa
vyote vyema kwa roho yangu na mwili.
Amen. Amen, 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 amen. Naam, mtazamaji wa 255 Gospel TV, hii hapa unaitazama ni Ibada Live kutoka Capital City, nazungumzia jiji la Dodoma.
all the glory.
Ninayeongoza ibada hii naitwa Lucas Godwin Kitambi. Hii inakujia kutoka katika kanisa la Pentecost Holiness. Naam, tutakuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Elia Timothy ambaye atakuja kukupa ujumbe mahususi kabisa kwa ajili yako wewe mtazamaji ambaye unatazama kwa sasa, na ujumbe huu unahusu nguvu ya kukiri Au nguvu ya ulimi.
Nakusalimu mpenzi mtazamaji wa television hii ya 255 Gospel TV. Niko hapa kukuletea neno la Mungu baada ya waimbaji hawa wazuri, na nimesema leo nitazungumza kwa habari ya nguvu ya ulimi. Ulimi wako ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu una nguvu ya kuumba. Kile ambacho unakitamka kinatokea kwenye maisha yako. Naweza kusema kwamba vile ulivyo leo ni matokeo ya ulimi wako unavyotamka. Vile ambavyo ulivyo leo ni matokeo ya kile ambacho unakitamka. Biblia inasema kwamba Mungu ametupa neema katika ulimi wetu. Kile ambacho unakitamka kinatokea, kinatokea. Na niko hapa kukuambia ya kwamba chochote unachokitamka kwenye maisha yako kinatokea. Vile ambavyo unatamka, ukitamka mambo hasi yanatokea, ukitamka mambo chanya yanatokea, ukitamka hofu inatokea, ukitamka ujasiri inatokea. Ulimi wako unaweza kuua, ulimi wako unaweza kuhuisha, ulimi wako unaweza kuponya, na ulimi wako unaweza kuleta shida. Niko hapa kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mithali. Niko kusoma kitabu cha Mithali sura ya 34, lakini kabla sijasoma sura ya 34, acha nisome Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Biblia inasema ya kwamba tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Nimesoma hapa, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake na atashiba mazao ya midomo yake. Na hapo sura mstari unaofuata anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Ninachotaka kusema ni nini hapa? Kwamba tumbo lako anamaanisha ya kwamba ufahamu wako unaweza kuwa ni sehemu ya kuhifadhia chakula chako cha kiroho. Mwili wako unaweza kuwa kama tumbo, unapokea kile kitu ambacho unaweza kupokea. Ninachotaka kusema ni nini? Kwamba nguvu ya ulimi, kile ambacho unachokitamka kinatokea kwenye maisha yako. Kile ambacho unachokitamka kinatokea kwenye maisha yako. Niko hapa kukuambia kwamba chunga sana ulimi wako. Ulimi wako unavyotamka, ulimi wako unavyokiri, unaweza kutokea kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe unaweza kukumbuka vile vitu ambavyo huwa unavitamka kwenye maisha yako, vile vitu ambavyo huwa unavikiri kwenye maisha yako. Kila unapoamka asubuhi, unapokuwa mchana, nini unatamka kwenye maisha yako? Na Zaburi sura 45 mstari wa kwanza na wa pili anasema, moyo wangu umefurika kwa neno jema. Tunga Zaburi anasema moyo wake umefurika kwa neno jema, na anasema mimi nasema nitamfanyia mfalme, ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Nilichotaka kumaanisha hapa, ulimi wako ni kalamu, unaandika, unaandika, unaandika. Nini unachoandika kwenye maisha yako? Nini unachoandika kwenye maisha yako? Nini unachotamka kwenye maisha yako? Nataka nikwambie asubuhi ya leo na mchana wa leo unaponitazama hapa kwamba ulimi wako unaweza kuumba mambo mazuri, unaweza kutamka mambo mazuri. Anza kujitamkia. Mahali pengine katika Mithali anasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nini unachokiona kwenye maisha yako? Hata kama unaona mazingira ni magumu, lakini tamka mambo mema katika maisha yako. Nataka nikwambie yako mazingira magumu ambayo unaweza kupita, lakini ulimi wako unaweza kutamka. Tumewahi kuona wana wa Israeli walipokuwa kwenye mazingira magumu, lakini Musa alisimama akawatia moyo, akawaambia songeni mbele, mtauona mkono wa Bwana. Hata kama mazingira yalikuwa ni magumu, lakini alianza kuumba kwa ulimi wake. Nataka nikwambie yako madhara usipotunza sana ulimi wako. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona mazingira hapo. Kuna mtu anaitwa Akida. Biblia inasema Elia alimwambia ya kwamba, Elisha alimwambia kwamba chakula kitakuwepo tele, lakini yule akida akasema, hata kama Mungu atafungua madirisha na milango ya mbinguni chakula hakitakuwepo. Biblia inasema mtumishi wa Bwana akamwambia, utaona hicho chakula lakini hautakula. Kilichotokea ni nini? Chakula kikawepo, watu wakamkanyaga yule akida akafa. Kwa nini alikufa yule akida? Alitamka kwa ulimi wake kwamba haliwezi kutokea. Na wewe kuna vitu ambavyo unatamka kwenye maisha yako ya kwamba haviwezi Kutokea, na kweli haviwezi kutokea kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo unavitamka kwenye maisha yako haviwezi kutokea, kwa sababu ndicho unachotamka, ndivyo unavyoona nafsini mwako, ndivyo itakavyokuwa. Kuna vitu unaviona kwenye ndoa yako, nini unatamka kwenye ndoa yako? Nataka nikwambie, ulimi wako una nguvu, ni kalamu ya mwandishi mstadi, unaandika. Anza kuandika mambo mazuri, anza kunena mambo mazuri, anza kujitamkia mambo mazuri. Haijalishi uko kwenye mazingira namna gani, inawezekana uko unaumwa na uko taabani unapotazama video hii. Nataka nikwambie, anza kutamka uzima, maana tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alianza kuumba kwa kutamka. Alisema na iwe jua, likawa jua, na iwe usiku, ikawa. Mungu anatamka, na Mungu ameweka ile pumzi ndani yako. Alipokupulizia pumzi ya uhai ukaanza kutamka. Nataka nikwambie, kile unachokitamka kinatokea kwenye maisha yako. Kumbuka kwa habari ya wapelelezi walipokuwa wakipeleleza nchi, walipotumwa kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi, Biblia inasema walitumwa watu 12, wakasimama watu wa 10 wakatamka wakasema, nchi ile imejaa watu wakubwa, imejaa watu warefu, hatuwezi kuimiliki. Nataka nikwambie ndicho kilichotokea kwa watu wale 10. Lakini kuna watu wawili, Joshua na Kalebu, ninapenda habari zako. Walipofika mahali wakasema, jamani, asizimie moyo mtu, asiumie mtu, ile nchi ni nzuri, Bwana anakwenda kutumilikisha. Nataka nikwambie kilichotokea, wale wapelelezi 10 na wengine wote walikufa, lakini Joshua na Kalebu walirisi ile nchi. Nataka nikwambie, ulimi wako una nguvu ya kutamka. Ulimi wako una nguvu ya kutamka. Ulimi wako una nguvu ya kutamka. Haijalishi umetamkiwa nini, anza kujitamkia mema. Biblia inasema uzima na mauti uko katika kinywa chako. Nini ambacho unachotamka, mtu wa Mungu? Nini ambacho unachotamka? Nini ambacho unachotamka? Nini ambacho unachotamka? Nini ambacho unachotamka? Nataka ufike mahali uone namna ambavyo umekuwa ukijitamkia. Hauwezi kufanya jambo fulani, siwezi kutamka jambo fulani, huwezi kufanya jambo fulani, na umebaki kwenye hiyo hali. Niko hapa kukuambia kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Anza kutamka, anza kutamka, tumia ulimi wako vizuri. Amini neno hili ninalokuambia mchana wa leo ya kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Nini unachokiamini? Nini unachokiona? Nini unachokiamini? Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Sikia neno la Bwana ya kwamba ulimi wako una nguvu. Ulimi wako una nguvu. Unachoweza kutamka unaweza kutokea kwenye maisha yako. Niko hapa kukutabiria kama nabii wa Bwana. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Ulimi wako una nguvu, unaweza kutamka. Ulimi wako unaweza kutamka na kitu kikatokea. Anasema ulimi una nguvu, ni kalamu ya mwandishi. Unaandika. Unaandika nini kwenye maisha yako? Unaandika nini kwenye masomo yako? Unaandika nini kwenye ndoa yako? Unaandika nini? Unaandika nini? Unaandika nini kwenye masomo yako? Unaandika nini kwenye kazi yako? Niko hapa kwa kutia moyo ya kwamba ulimi wako una nguvu. Praise team watatupa wimbo, alafu nitarudi niombe pamoja na wewe. Kumbuka ninakwambia ulimi wako una nguvu ya kuumba. Kile unachokikiri ndicho kinachotokea. Kile unachokitamka ndicho kinachotokea. Kile unachokikiri ndicho kinachotokea. Praise team watatupa wimbo mmoja wa kuabudu, alafu baada ya hapo nitaomba pamoja na wewe. Kumbuka ya kwamba Mungu ameweka nguvu kwenye ulimi wako. Uzima na mauti uko kwenye ulimi wako. Nini unachoweza kutamka? Mungu akubariki.
Yes. Wewe ni mfalme mwema. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu na haushindwi. Pokea utukufu, mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba
mwema, mweza yote,
mweza yote, una nguvu,
una nguvu, una nguvu. Come on.
Bwana pokea, pokea. Bwana twakupa
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
sifa, sifa zote Bwana, ewe Mungu wetu Bwana twakupa, twakupa heshima,
Twakupa heshima na sifa zote,
ewe Mungu, ewe Mungu.
ewe Mungu umetukuka.
Amen. Amen, amen, amen. Naam, mtazamaji wa 255 Gospel TV, umetoka kusikiliza neno la Mungu kutoka kwa Pastor Elia, mchungaji huyu kutoka katika kanisa la FPCT Chamwino jijini Dodoma. Na hao waimbaji unaosikiliza wanaitwa The Heart of Praise. Yes. Na moja kwa moja sasa, mtazamaji, nadhani utakuwa umeupata ujumbe mzuri sana kutoka kwa Pastor Elia Timothy, na yamkini kuna vitu kweli wewe umetamka kwenye kinywa chako au umetamkiwa, na wakati mwingine ni vizuri sasa na wewe unataka kujirudi. Nataka nimpe nafasi Pastor ili aweze kuomba kwa ajili yako kama wewe uko tayari, na naamini kwamba tayari wewe umejiweka kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu. Kama ulikuwa haujaokoka, ni nafasi yako sasa kuweza kuokoka. Karibu Pastor kwa ajili ya maombi ya watazamaji ambao wanatazama kwa sasa.
Asante sana. Nguvu hii ambayo nilikuwa nazungumza ni lazima uwe ndani ya Yesu. Nje ya ndani ya Yesu, nje ya Yesu hakuna nguvu ambayo itakayokuwa inatokea. Ninataka nikwambie ya kwamba iko nafasi ya kumpa Yesu maisha yako. Inawezekana unanitazama mahali ulipo, uko tayari kumpa Yesu maisha yako. Naomba useme maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua ya kwamba Mungu umeweka nguvu katika ulimi wangu. Nami mchana na wakati huu ninapokutazama, ninakiri ya kwamba ninakutaka wewe Yesu. Ingia ndani ya maisha yangu. Samehe dhambi zangu zote nilizofanya. Katika jina la Yesu Kristo, futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakupokea wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, mimi nimeokoka. Amen, amen, amen. Wewe tayari umekwisha kuokoka. Tayari wewe ni mwana wa Mungu. Tayari iko nguvu imeingia ndani yako. Kile unachokitamka kinaanza kutokea. Hebu ninataka kuomba sasa, na wewe ambaye umempa Yesu maisha yako na watu wote ambao umenisikia na umepokea ujumbe huu, weka mikono yako kifuani niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu. Katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa sababu ahadi zako ni za kweli. Umesema ya kwamba umeweka nguvu katika kinywa chetu. Katika jina la Yesu Kristo, nami naomba hiyo nguvu ya kutamka ikarejee kwenye maisha ya mama huyu, ikarejee kwenye maisha ya baba huyu, ikarejee kwenye maisha ya kijana huyu wa kiume na wa kike. Katika jina la Yesu Kristo, ninayafuta yale ambayo amekwisha kuyatamka kwenye maisha yake, ambayo yameleta shida katika maisha yake ya kiroho, yameleta shida katika maisha yake ya kimwili. Nami natamka kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo, kila ambacho atakitamka kikatokee kwenye maisha yake, kikatokee kwenye kazi yake, kikatokee kwenye ndoa yake, kikatokee kwenye maisha yake ya kila siku, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa sababu unakwenda kufanya kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba nikiamini ya kwamba damu yako itawazingira na kuwatunza watu hawa katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Anza kutamka vitu vizuri. Amen.
Amen, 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 amen. Naam, mtazamaji wa 255 Gospel TV, na kama ambavyo nilikueleza kwamba umetutazama kutoka Capital City kwa maana ya jiji la Dodoma au makao makuu ya chama na serikali. Na hapo ndipo tunafika tamati, na kama wewe bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi unaweza kufanya hivyo, lakini unaweza kuandika pia comment Yoyote, kama kuna ushuhuda wote ambao umeupokea kupitia maombi ambayo Pastor Elia ameyafanya hapa sasa, unaweza ukaandika ushuhuda wako ili watu wengine wakapata kufahamu. Lakini vile vile kama wewe ni mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii, unataka kuhudumu pamoja nasi, basi unaweza kunifuatilia mimi pia kupitia mitandao yangu ya kijamii ikiwemo Instagram, najulikana kama I am Kitambi, lakini vile vile unaweza ukanipata kwenye Facebook, naitwa Lucas Godwin, na unaweza pia ukanitazama au ukanicheki kupitia Twitter, yes, najulikana kama I am Kitambi pia. Na zaidi ya yote ninakuaga na nakutakia pia siku njema, na The Heart of Praise na wenyewe wanamalizia hapa kutuimbia wimbo wao wakati tukiondoka.